Kuna mdogo wangu alikuja hapa kipindi fulani, alikuwa anasumbuliwa na mguu kwenye nyonga hapa, alikuwa hawezi hata kutembea, yaani alikuwa hawezi. Kwa waliomuona wanaweza wakashuhudia hicho kitu, lakini kuna siku kabla ya kuumwa huo mguu alipata mtoto, alijifungua ndani ya siku ngapi? Siku 3 4 hivi, mtoto akafariki. Sasa kama unavyojua washauri ni wengi, wakamshauri mama yake mzazi, wakamwambia bwana, huyu kuna matatizo ya kifamilia ambayo yanamwandama. Kwa hiyo cha kufanya hapa, kuna mambo ambayo baba yetu aliyafanya sasa yanamwandama. Wakawa wamemshauri kwamba aende kwa mganga wakafunge kile kitu kisisumbue watoto, kibaki kwa baba, atajua mwenyewe. Akaniambia hicho kitu, nikamwambia hapana, yuko Mungu ambaye anaweza kafanya mambo makubwa ambayo hatuwezi kuyafikiria. Basi akaniambia ngoja niangalie kitu cha kufanya. Kwa hiyo akawa anatafuta pesa kwa ajili ya kwenda kwa mganga. Lakini nilifunga, nilikuja nikamwambia mchungaji hapa, nikaingia maombi ya siku 3. Baada ya kumaliza maombi, mama akanipigia simu akaniambia, mwanangu, kuanzia leo sitaki kusikia kitu kinachoitwa mganga, nataka maombi tu. Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo yule binti akawa na shida, nayo pia nikamshirikisha mchungaji, akaniambia njoo, maana yeye yuko Tanga. Basi alifunga safari akaja mahali hapa, alikaa kwenye maombi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa hata kusimama hawezi hata dakika 2. Lakini ninachotaka kushuhudia hapa leo ni kwamba kwa kweli alikaa kwenye madhabahu na namshukuru Mungu sana. Yaani mpaka sasa naongea naye na huwa kuna mashindano tokea ya mkoa kwa ajili ya riadha. Nadhani kaka Emily anafahamu. Yale ya riadha anatokea na anashiriki vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi ni mzima kabisa. Kwa hiyo akaniambia kwamba nitoe shukrani kwa ajili yake, lakini atakuja kwa ajili hiyo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii. Pia mchungaji nakushukuru sana. Mungu azidi kukubariki na azidi kukutendea makubwa. Wote tulioko hapa tuendelee kumuona Mungu. Mungu awabariki sana.